Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Omedi, kituo chako bora jasogezea update zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au the Marekani bana mzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kuwashushia kichambo mashabiki wote ambao wamekuwa wakimrushia maneno hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho alikizungumza kuanzia siku ya juzi jana mpaka leo kumuhusu mwanadada Wema Abraham Sepetu bana the Tanzania Sweetheart, na kuzungumza kusema kwamba Wema Abraham Sepetu bana ameathirika. Hii ni baada ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha Wema Abraham Sepetu bana akiwa hospitali, na baadhi ya mashabiki wa Wema bana kutamani kufahamu ya kwamba nini ambacho kimekuwa kikimsumbua sana Wema, kwa sababu mara kadhaa kumekuwa kuna picha ambazo zimekuwa zikisambaa kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha Wema akiwa hospitali. Sasa baada ya Mange Kimambi kutoboa hiyo siri kumhusu mwanadada Wema Abraham Sepetu na kusema kwamba Wema ni rafiki yake na anamfahamu vizuri sana, kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba siri ya Wema anaifahamu na siri yake Wema anaifahamu, kwa maana kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinamhusu Wema Abraham Sepetu yeye kisikifahamu, kwa sababu yeye na Wema bana walikuwa ni marafiki sana, kwa maana kwamba kuna mambo mengi sana ambayo wamekuwa wakiyafahamu. Kwa hiyo hata hiki ambacho alikizungumza mwanadada Mange, kuna baadhi ya mashabiki kama vile walikiunga mkono hivi. Hii ni kutokana na ukaribu wa mwanadada Wema kipindi fulani hivi na mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba baada ya Mange kutoboa siri kusema kwamba Wema bana ameathirika, anatumia dawa na kitendo cha kurudishwa hospitali, hii ni kutokana na mwanadada Wema bana kupumbazwa na umaarufu, lakini pia kujihusisha sana na masuala ya pombe, lakini vile vile kujihusisha sana kutoka kimahusiano na watoto wadogo akiamini kwamba watampatia ujauzito. Ni kitu ambacho Mange alikizungumza siku ya juzi kupitia ukurasa wake wa Twitter. Sasa baadhi ya mashabiki walimrushia sana maneno mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Mange Kimambi bwana amekuwa akitafuta kiki tu kupitia mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa sababu hata hizi picha ambazo zimekuwa zikisambaa kwa mitandao ya kijamii ambazo yeye amekuwa akiziposti zimekuwa ni picha za muda mrefu kidogo, kwa maana kwamba Wema sio kama yuko hospitali, ila hizi picha zilikuwa ni za muda sana. Sasa yeye Mange ameamua kutumia hizo picha labda kumchafua mwanadada Wema, lakini kusema kwamba Wema yupo hospitali ni kitu ambacho sio cha kweli. Lakini pia hata siku ya juzi tuliona mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana aliruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram bana kulizungumzia hili swala ambalo kiukweli kama vile Mange amekuwa akimchafua hivi. Wema alizungumza sasa kwamba huwezi kumtambua mtu ambaye ameathirika kama wewe pia hujaathirika, kwa maana kwamba kama huyu anayezungumza kusema kwamba mimi nimeathirika na yeye pia atakuwa ameathirika, sababu huenda ikawa labda tunachukua dawa wote. Lakini itoshe tu kusema kwamba huyo mtu ambaye amekuwa akizungumzia kuhusiana na maisha yetu sio mara ya kwanza, amekuwa akizungumza mara nyingi sana kuwachafua watu. Lakini pia hata juzi kati hivi dadangu Dida amekuwa akimzungumzia vibaya sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba naye pia ameathirika, ambako kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba atatoa siri sijui za walioathirika wote hapa Tanzania. Na itoshe tu kusema kwamba hata yeye pia iko ambacho nikizungumza pia anacho, kwa sababu huwezi kumzungumzia mtu ambaye ameathirika kama wewe pia au kuathirika. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hata zile ambazo kwa zikiendelea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba huyu ambaye amekuwa akituzungumzia sisi kusema tumeathirika, na pia tunasikia kwamba alilala na babake mzazi na mtoto wake wa kwanza amezaa na babake mzazi. Na sasa chini kabisa zinaeleza kwamba babake mzazi naye pia alikufa na hiyo changamoto, kwa maana kwamba alikuwa akijihusisha na masuala ya ndoa jinsia moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi kumzungumzia mwenzio kitu ambacho wewe huna. Kwa hiyo yeye ambaye amekuwa akituzungumzia sisi kila siku ndicho kitu naye pia anacho. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kukaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuweza kufuatilia mitandao ya kijamii, kwa sababu huwezi kushindana na mitandao. Mitandao bana inaandika chochote kile ambacho mtu anajisikia kukiandika, anaandika ili mradi apate followers, lakini pia ili mradi apate views. Kwa hiyo ni ngumu sana mimi kuendelea kufuatilia kile ambacho kinazungumzwa. Kwa hiyo nimeamua kulizungumzia hili swala kwa sababu limekuwa viral sana, kila mtu amekuwa akinizungumzia kuhusiana na hiki. Mmekuwa mkiniandama kwa mambo mengi sana kipindi fulani hivi, mmekuwa mkiandama kusema kwamba mimi sijui mjamzito, siwezi kupata ujauzito. Ukweli ni kwamba maisha yangu hayataweza kumuhusu mtu yoyote yule, na naishi maisha yale ambayo mimi naamini ya kwamba kwa upande wangu ni sahihi na wala sio mtu nini ambacho anakitaka. Alimaliza kuzungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuruka live juu kile ambacho kilikuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Mange Kimambi bwana kuonekana kwamba amevujisha picha ya muda kidogo ya mwanadada Wema akiwa hospitali. Na kilichompeleka Wema hospitali kwenye video clip, Wema amezungumza kusema kwamba ni ile situation yake yeye kwenda kubadilisha, kujipunguza unene, kwa sababu kipindi fulani tulikuwa tukimuona mwanadada Wema akiwa mnene sana. Sasa baadaye tukaja tukaona kwamba ghafla alikonda, kwa maana kwamba alijirudisha mwili wa kuwa modo, na ule ndio mwili ambao Wema amekuwa akiutaka na mpaka sasa mwili huo yuko nao. Lakini kusema kwamba Wema ameathirika ni kitu ambacho sio cha kweli, na mwanadada Mange Kimambi imeonekana kwamba kama vile amekuwa akizusha hivi juu hizo taarifa ambazo zimekuwa ni za uongo na kuvujisha picha ya muda mrefu. Sasa baada ya mashabiki kumrushia maneno mwanadada Mange Kimambi kutokana na hii video clip ambayo imekuwa ikisambaa Wema akilizungumzia hili swala. Mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, siku ya leo amewachana makavu na kuwashushia kichambo mashabiki wote ambao wamekuwa wakimtukana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwa hiki ambacho amekizungumza. Mange amezungumza kusema kwamba ukweli ni kwamba mtu hawezi kujizungumzia mwenyewe kwa kile ambacho kimekuwa kimwathiri. Itoshe tu kusema kwamba kama mimi nazungumza uongo basi ashare majibu yake ya vipimo. Asifiche chochote, kwa maana kwamba watu tunataka tuthibitishe hiko ambacho nazungumza kama ni kweli, lakini mimi kama dada wa taifa uaga sizungumzi kitu cha uongo na wala uaga sizungumzi kitu cha kudhania. Ukiona nimezungumza kitu basi nimekichunguza kwa undani zaidi. Kwa hiyo kama anabisha hicho kitu basi ashare majibu yake public, kila mtu ayaone, ndipo hapo ambapo tutaamini. Lakini pia nafahamu ya kwamba hataweza kufanya hivyo kwa sababu anajijua venye jinsi ambavyo alivyo. Muda huu ambao amekuwa akihangaika na vitoto vidogo ili apate ujauzito, ni bora angejijali afya yake kuliko kurudishwa hospitali mara kwa mara. Ni kitu ambacho nimekizungumza cha kweli na wala hakina uongo wowote. Nimeweza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia posti ambazo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram juu hiki ambacho kinaendelea baada ya mashabiki kuendelea kumwataki mwanadada Mange Kimambi juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Wapo mashabiki ambao kama vile wameunga mkono hiki ambacho kimezungumza Mange, lakini wapo mashabiki ambao kama nilivyokuambia hapo amemrushia maneno na kumchamba sana mwanadada Mange Kimambi kuonekana kwamba kama vile akimchafua hivi mwanadada Wema. Na sio Wema tu, amekuwa akiwachafua watu wengi sana hapa Tanzania, watu maarufu ikiwemo wasanii, ikiwemo baadhi ya viongozi wa serikali. Kwa hiyo Mange Kimambi hii tabia bwana anastahili aache, kwa sababu yale ambayo amekuwa akiyazungumza kwa kisa kwamba labda anajiongezea followers au labda amekuwa akijipatia kipato kupitia maisha ya watu, itoshe tu kusema kwamba anawakosea sana watu. Ni bora angekuwa akitafuta kazi nyingine ambayo itamfanya aweze kuishi kuliko kuanza kuwazungumzia watu kwa mambo ya ndani. Alimeweza kuzungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na video clip ambayo imekuwa ikisambaa pamoja na picha ikimuonyesha mwanadada Wema Abraham Sepetu bana akiwa hospitali, na wengi kusema kwamba hiyo picha pamoja na hizo video clip bana ni za muda mrefu, Mange tu ameamua kuzitumia ili kumchafua mwanadada Wema. Sasa una nini ambacho unaamini wewe mpenzi Fabidigo Media? Unadhani kwamba ni kweli Wema Abraham Sepetu kwa hiki ambacho tumekuwa tukizungumza mwanadada Mange Kimambi kina ukweli ya kwamba Wema Abraham Sepetu bana kurudishwa hospitali kwa maana kwamba ameathirika, kwa maana hatumii dawa ile kwa ufasaha, au unaungana na wale ambao wamekuwa wakimrudishia maneno mwanadada Mange Kimambi kuona kwamba kama vile amekuwa tu akimchafua mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa kitu ambacho sio cha kweli? Mdrop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy mtufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vipengele kale ambapo tunatenda pa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno ndiko subscribe. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.